Ninaona hata Steve Nyerere juzi nimeona amenifollow, na baada ya kunifollow niliona pia kuna jambo limefanyika.
Nazungumza sana, nimezungumza na Samia. Nazungumza kitu hiki. Tunapoona hata mabaraa ya ushoga haya, nilizungumza klipu moja wa Tanzania kama hawakunielewa. Chanzo cha ushoga ni kanisa. Biblia inasema katika Mathayo 24 inasema hivi: nyakati za mwisho kutainuka manabii, nao watafanya ishara, watainuka manabii wa uongo, nao watafanya ishara kubwa na maajabu, wapate kuwadanganya wengi. Sasa sikiliza,
Kuna mtu mmoja hapa anauza mafuta na kuna mwingine akaibuka anauza nywele
za kisogoni. Shetani nyakati hizi Biblia inasema ataigiza. Na nyakati hizi, ngoja nikuambie ndugu mtangazaji, kazi ya shetani anayoifanya kwa sehemu kubwa katika ulimwengu tulionao, hasa hapa Tanzania, upepo uliolipuka hapa, shetani amepandikiza magonjwa kwa watu wengi. Wakina mama wana magonjwa ya hatari, umeelewa? Yameshindikana mpaka mahospitali. Sasa shetani anachokifanya, kwa sababu amewatengeneza maajenti wake ili aweze kupiga ndege 1000 kwa jiwe moja, anamtafuta mwanamama mmoja ambaye anaumwa, amempandikiza ugonjwa, anaenda kumdhihirishia muujiza kwa nabii wake ambaye amemwandaa ili aje aaminike kwenye jamii. Kwa hiyo ataenda pale, atafika pale, anachokifanya yule shetani atauondoa ule ugonjwa aliyomtengenezea ili kuaminisha raia ambao wako pale.
Uhali gani mtazamaji wa Mbengo TV, na leo ni siku muhimu sana kwetu kwa sababu tumepata nafasi ya kukutana na mchungaji Pascal Cassian kwa ajili ya kuzungumza mawili matatu kutokana na maisha, lakini pia vile ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na makanisa mbalimbali na vitu ambavyo vinatokea ndani ya hayo makanisa. Tuko na mchungaji na yeye kama mchungaji atatoa mtazamo wake kutokana na vile anavyoviona vinavyoendelea. Tumeona kwenye mitandao mingi ya kijamii watu wakiwa wanaposti, baadhi ya makanisa wakiwa wanasapoti mambo tofauti na jinsi ambavyo makanisa mengi yanasapoti, lakini yeye kama mchungaji ana lipi la kuzungumza kutokana na vile ambavyo anaviona kwenye mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Lane na hii ni Mbengo TV. Twende pamoja. Habari yako mtumishi?
Njema za kwako?
Namshukuru Mungu.
Na mimi kweli namshukuru Mungu sana.
Habari ya uzima?
Tunaendelea vizuri na tunamshukuru Mungu sana.
Okay. Kwa dodoso ambazo nimezipata, kuna injili ndani yako, kuna elimu ya mziki ndani yako, kuna chuo cha mziki wa injili umekifungua. Tupate dodoso kwa wale ambao hawakufahamu vizuri. Pascal Cassian ni nani?
Ya kwanza ninashukuru sana ndugu mtangazaji, na niwashukuru wale watazamaji wangu na wengine wanaotutazama hapa Mbengo TV. Mimi ninaitwa mtumishi wa Mungu Pascal Cassian, na nimekuwa ni mshindi wa Bongo Star Search mwaka 2009. Nadhani kwa wengi watakuwa wananifahamu kupitia huo upande, lakini ninayo historia nyingi ambayo nilipata ajali juzi kati hapa ambayo ilisababishwa na nguvu za giza, kwa mujibu wa mambo ambayo tulikuwa napitia kutokana na huduma yangu, manabii na mitume, imani za upotofu kutokana na kwamba na kuto, yani kuwa kinyume nazo. Nadhani ndio sababu kubwa iliyosababisha nikapata ajali. Lakini mimi ni mwanamuziki sana, ambako ndo chimbuko langu kubwa ambako limenifanya mimi kuwa maarufu duniani. Na kama unavyofahamu nimeshinda Bongo Star Search mwaka 2009. Kwa wengi wanaofahamu nilipata mtoto ambaye anaitwa Madam Rita kwa sababu nilimpa jina la jaji mkuu wa BSS, yani Rita. Kwa nadhani hapo ninamshukuru Mungu kuwa bado ninaendelea pia na uimbaji kwa sababu ni sehemu ya utumishi, siwezi kuiacha kwa sababu Mungu amenipa karama zote mbili, kuhubiri na kuimba.
Lakini pia kama unafahamu, mimi ni mwalimu wa mziki, nimesoma mziki kabla hata ya kuingia Bongo Star Search. Kwa hivyo vyote naendelea na viendesha vyote, niko nasimamia watu, lakini pia nina studio ambayo ni Rebo. Unajua mimi nimeanzisha Rebo kabla ya hata Wasafi hawajafanya katika upande wa Bongo Flava. Wakati mimi niko huko duniani ndo mimi nimeanzisha, wakati yani hata hii Wasafi haijawepo. Sema unajua enzi hizo tunaanzisha hatukuwepo katika hali ya kuona kuwa ni kitu ambacho lazima kuintroduce sana, lakini tumefanya, tumefikia level fulani, ndo Kristo akatuhamisha sasa kuturudisha katika utumishi ambao tulionao mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ndivyo hivyo tunaendelea, tunazo studio, tuna production ya video, audio, na vitu vingi tunafanya.
Sawa. Umezungumzia swala la imani potofu ambazo nyinyi mlikuwa hamziamini, na kuna maneno ambayo umeyazungumza, umesema maswala ya unabii na nini na nini na nini. Na natamani tupate story ya hii ajali yako ilikuwaje, na hizo imani ambazo unazizungumzia ni unabii, kuna baadhi ya manabii ndio wamesababisha ukapata hiyo ajali ambayo umepata, ama ilikuwaje? Sababu kubwa ilikuwa ni nini?
Changamoto kubwa ni kwamba katika nyakati hizi za mwisho watu wengi wanafanya kwa sababu wanataka pesa, na shetani ameshaingiza maajenti wake kwenye dunia hii ya uhalisia wa macho. Unajua watu wanapozungumzia habari ya nguvu za giza sasa hivi hazijifichi, zinafanywa kabisa ndani ya kanisa, zimehamia kanisani ambako hata serikali haipapigii picha, yani haipatazami sana, kwa sababu unajua serikali kana kwamba imepasusia kidogo kupatazamia huko kwenye imani, kwa sababu wanasema uhuru wa kuabudu, lakini ule uhuru wa kuabudu kwa Wakristo umevuka mipaka, kwa sababu sasa hivi ndo sehemu ambapo maovu mengi yanazaliwa. Udanganyifu, utaperi, sehemu imekuwa hiyo ni kama sehemu ya kujifichia kwenye Ukristo, hususan kwa watumishi wa Mungu. Kwa hiyo mimi ni miongoni mwa watumishi ambao nimekuwa nikielezea kutokana na imani ambayo nimekuwa nao huko nyuma, baada ya kutoka Bongo Star Search katika imani za giza. Mimi baada ya kuwa maarufu nilijiingiza katika imani za giza nyingi, ambapo nilienda kujua siri nyingi za maisha ya hapa ulimwenguni. Kwa hiyo Kristo aliponiokoa ndipo niliweza kuintroduce kwenye vyombo vya habari enzi hizo na kuambia watu hakika sasa nimegeuka na sihitaji tena kumtumikia shetani, kuimba nyimbo za dunia. Kwa sasa nilianza kusimulia na kueleza na kufundisha yale ambayo wanayaita ni mambo matakatifu, wanawaita ni wachungaji, wanaita ni manabii na mitume, ambao huku wanasifika sana dunia katika dunia ya uhalisia, lakini kumbe sio sahihi. Ni watu ambao wanachukua nguvu za giza kule, ambapo wanavaa vazi la kinabii, wanavaa vazi la kitume, hususan sasa ndo wanakokota maelfu na maelfu duniani. Sasa ndivyo sasa hivi nimeamua kufanya hivyo vitu toka miaka hiyo nimeokoka. Kwa hiyo kwa sababu unaharibu biashara za watu na unatoa siri za watu sehemu ambapo wanakula, kwa hiyo vita iliinuka na imeendelea kuinuka mpaka nikaenda kupata ajali wakati natoka Kigoma kwenda kuhubiri. Kwa hiyo nilipata ajali kali ambayo ilisababisha nikawa nimevunjika paja katikati upande wa kulia, nikawa nimevunjika kiuno, lakini pia ni utumbo mdogo pia ukawa umekatika katika vipande vitatu, tumbo mdogo, lakini kibofu cha mkojo nadhani ndo kilipasuka kikapasukia ndani kikamwaga damu sana nyingi, na mkono huu ulifyatuka pia, na hapa nilikreki kabisa, lakini kwa neema ya Kristo bado Kristo ameendelea kunifunika. Mtu akinitazama hapa nilipo leo, hakuna anayeamini, hata mimi mwenyewe siamini, kwa sababu ni kusudi la Mungu. Kwa ile ajali ilipelekea sasa kupelekwa nchini India kwa msaada wa serikali, kwa msaada mkubwa ambapo Mheshimiwa mstaafu Makonda, Mungu ambariki kule alipo, japokuwa ametoka katika kitengo cha mkuu wa mkoa, lakini mimi kwangu yule ni special kwa sababu Mungu alimtumia ili kusudi nipate msaada, akishirikiana na Mheshimiwa Rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Magufuli kwa sehemu kubwa walishikamana na wananchi wa Tanzania na dunia kiujumla, wale wote ambao wanafuatilia huduma yangu walisimama pamoja nami. Kwa hiyo nikapelekwa India na nikarudi, na sasa hapa nikaendelea kutumika. Kwa hiyo haya ndiyo yamesababisha yalete vita mpaka leo naendelea nazo, na watu wanaona kana kwamba naongea na wapigia kelele, lakini nina uhakika wale watu ambao wameanza kunielewa wameanza kugeuka. Nadhani hata serikali imefika stage katika jicho la tatu, naamini sasa hivi wananitazama sana kwa upande wa sehemu, na ninaona hata Steve Nyerere juzi nimeona amenifollow, na baada ya kunifollow niliona pia kuna jambo limefanyika. Niliona siku nazungumza hapo kwa sababu nimeona amenifollow, lakini najua kwa sababu na yeye imefikia hatua na yeye akakerwa, kwa sababu mimi ninamfuatilia Steve Nyerere na aliitwa na Umoja wa Mitume na Manabii, lakini nilivyokuja kuona ameitwa katika Umoja wa Mitume na Manabii, ninajua Steve Nyerere ni mkeleketwa wa hili janga ambalo linaendelea katika jamii ya Tanzania sasa hivi wa Kristo. Kwa hiyo imekuwa ni sehemu kama yani ni vituko vilivyopitiliza, lakini mimi nimeanza kulikemea kabla hata watu hawajaanza kulishikilia na kushika mikono hivi. Kwa hiyo nitaka tu nizungumze kwamba kiufupi, mimi nimekuwa ni miongoni mwa kuyazungumza haya mpaka hapa yamefikia, nimeanza kuyasema muda mrefu. Kwa hiyo vita imeendelea kwa sababu nagusa watu ambao wanafanya biashara wakisingizia kwamba wao ni manabii na mitume, na ninawafahamu na ninawajua. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho ninakifanya kimesababisha ajali hii. Yeah.
Okay. Sawa. Kuna baadhi ya watu walikuwa wafahamu vingi kutoka kwako, lakini kwa kutumia hiyo short explanation ambayo umetoa hapo, na nadhani utakuwa umepata mwamko kidogo kutokana na hichi kitu ambacho umetuelezea. Umezungumza swala zima la unabii na mitume, lakini pia umesema kuna umoja wa manabii na mitume upo. Tuanze na hili swala la manabii na mitume. Kiupande wako unaitafsiri vipi mtu anayejiita mtume ama unamtafsiri vipi mtu anayejiita nabii, na unabii kwako ni kitu gani?
Kwanza unabii ni kama sasa hivi kuna huduma, wala hakuna ofisi ya mtume au nabii. Umenielewa? Kwa sababu Biblia ilishatabiri yote, hakuna kitu cha kutabiri tena, kwa sababu manabii walishatabiri yote. Yani haya majanga tunayoona, ushoga ushatabiriwa, vitu vyote vishatabiriwa. Kwa hiyo hakuna nabii, hawa sio manabii. Haka ni kikundi fulani nimekaona kanaanzishwa anzishwa, vijana wameanzisha anzisha, watumishi wamejiungaunga. Hizi ni ishu za kupiga hela.
Kipimo cha nabii sio kugawa pesa au kutenda mambo ya Mungu. Nataka mtu anielewe. Unajua shetani anamtafuta mtu kwa kumdanganya kwa mawazo yake. Unajua moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu. Kabla hujadanganywa, cha kwanza moyo wako unaanza kukudanganya. Kijana kaenda, mwisho wa siku kaingia kwenye mikono na Judith.